Mambo vipi Mtanzania, hii ni The Hot Court with na Nac Media. Bonyeza alama nyekundu utakuwa umesubscribe. Uhusiano wa mapenzi hupitia hatua tano muhimu zinazoendana katika mfuatano fulani, na wakati mwingine hujirudia. Ni muhimu sana kwa watu ambao wapo katika mahusiano ya kimapenzi kufahamu hatua hizi ili kuweza kukabiliana na changamoto zake na kufanikisha mahusiano yao. Leo nimekuandalia makala fupi inayokuonyesha hatua muhimu sana tano ambazo mapenzi au uhusiano wowote lazima upitie hatua hizi. Hatua ya kwanza ni mahaba au ulevi wa kupenda. Ni asili ya kila mtu kupenda. Hii ni hatua ambayo kila binadamu anapitia. Kila mtu anahitaji mtu wa jinsia nyingine kuwa mwenza wake wa maisha yake. Mapenzi ni mojawapo ya mahitaji mengi ya kimwili, kihisia na hata kiroho kwa mwanadamu. Mara nyingi tunakutana na watu ambao tunatofautiana nao sana kuliko kulingana. Hii ni wazi kutokana na kukua katika familia na mazingira tofauti. Hizi inaelezea kupenda kwa namna hii. Unapoingia katika mapenzi na mtu, ubongo wako unatengeneza mchanganyiko wa kemikali na kuziachia mwilini. Kemikali hizi ni pamoja na oxytocin na dopamine. Kemikali hizi huongeza mapigo ya moyo na kusisimua mwili, na hali hii ndiyo tunaita mapenzi au mahaba. Hali hii ni sawa na kabisa na ile ambayo watumiaji wa madawa ya kulevya wanapitia. Ulevi huu unakufanya uone vitu vile ambavyo wewe na mpenzi wako mnafanana na kutupilia vitu vyote ambavyo hamfanani, yani mnatofautiana. Unakufanya pia useme na kufanya vile ambavyo vinampendeza na kumfurahisha mpenzi wako pekee. Hali hii itaendelea mpaka kilevi kikiisha nguvu na uweze kuchukua muda wa miezi 2 mpaka miaka 2. Hatua ya pili, uhalisia na ugomvi, mapambano ya mamlaka. Asilimia kubwa ya talaka za ndoa na kuvunjika kwa mahusiano hutokea hapa. Ni kipindi cha miaka 3 hadi 4. Watu wanaanza kuona mambo ya uhalisia zaidi na wanagundua kwamba hawafanani, wanatofautiana. Hiki ni kipindi kigumu kwa wapenzi wengi na ni kipindi cha kukata tamaa na hasira. Ni kipindi ambacho ndoto zenu za kupendana daima zinaingia dosari. Unapata kazi ya kuanza kujaribu kumrudisha mwenza wako ili awe kama unavyofikiri alikuwa na kama ambavyo ungependa awe. Ugomvi na hata kupigana kunatokea katika hatua hii. Hatua hii inaweza kuchukua miezi michache hadi miaka mingi, kutegemeana na hatua ambazo wapenzi hao wanazichukua au kupata msaada toka kwa watu wengine. Bila maarifa ya kupambana na ugomvi huu wa mamlaka na kutatua tofauti zao na kuzijitambua, wapenzi watarudi katika hatua hii mara kwa mara katika mahusiano yao. Hatua ya tatu, kujithamini na kujitambua. Katika hatua hii kila mmoja anajithamini kama anahitaji kuendelea na mahusiano au la. Wapenzi wanatengeneza utengano kati yao na upendo unapungua sana kipindi hiki. Kujitenga na kuwa mbali kihisia kunatokea kati yao. Ni rahisi kwa wapenzi kudanganya na kujihusisha na wapenzi wengine katika hatua hii. Hatua ya nne ni mapatano. Baada ya kipindi kirefu cha tathmini na wakaafikiana kubaki pamoja, wapenzi wanatambua namna ya kushughulikia matatizo yao kwa namna ambayo wote wanafaidika. Katika hatua hii hatimaye inakuwa wazi kuwa huwezi kubadili tabia ya mwenza wako na unaamua kumpokea na kumpenda alivyo. Unakubali ukweli kuwa mpenzi wako yuko tofauti na wewe. Mnaamua kuweka mipaka yenu wazi na kujifunza kuheshimiana. Kama hii haiwezekani, basi mnarudi tena katika hatua ya kwanza. Katika hatua hii hasa ndio unakuwa tayari kuingia katika ndoa au kuwa na mipango ya pamoja ya muda mrefu. Hatua ya tano ni makubaliano na kujitoa. Katika hatua hii ya uhusiano wa mapenzi, wapenzi wanakuwa wameamua kuwa pamoja na kama timu wanafanya mambo pamoja. Wapenzi wanapendana kikweli kweli na wanaamua kuwa pamoja ukiachia tofauti zao. Wapenzi wanakuwa marafiki katika hatua hii. Inasemekana asilimia ndogo sana ya wapenzi wanafikia katika hatua hii. Inakadiriwa kuwa chini ya asilimia 5 ya wapenzi wote ndio wanaofikia hatua hii. Mpaka hapo tumemaliza makala hii fupi. Bonyeza alama nyekundu utakuwa umesubscribe chaneli yetu kwa makala nyingi zinazohusiana na mambo ya afya na mahusiano.